Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 na mstari wa 12. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Sema amen. Hallelujah. Na haya ni maisha ya watoto wote wa Mungu. Kama ungefunguka macho ukaona maisha yako unavyoishi, malaika waliokuzunguka na jinsi mbingu zilivyo wazi juu yako, kwa sababu wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Sema amen. Mstari wa 13, natazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Sema amen. Unaonaje? Maneno mazuri sana, si ndio? Kama maneno unayokuja kanisani unaambiwa kila siku, Bwana amekupa baraka, Bwana amekuinua, Bwana amekufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Yalikuwa ni maneno ya baraka, lakini hakujaingia hela mfukoni bado. Mstari wa 15, na uzao wako utakuwa, samahani, 14, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sema amen. Hallelujah. Mungu akamtamkia baraka. Tulisema baraka ni nguvu ya kumwinua mtu, ni maneno yanayotamkwa kwa mtu ama na Mungu ama na mzazi wa huyo mtu ama na mzazi wa kiroho wa huyo mtu, na yale maneno yana nguvu ya kumwinua huyo mtu, yanakuja na anointing ya kumwinua huyo mtu. Na sasa hapa ni Mungu mwenyewe anamtamkia Yakobo. Sema amen. Hallelujah. Mstari wa 15, na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mkie jirani yako, mwambie Bwana ameahidi ya kwamba yuko pamoja nawe, atakulinda kila uendako, naye atakuleta mpaka uingie katika baraka. Tena hatakuacha hata atakapokufanyia hayo aliyokuambia. Sema amen. Rafiki, Bwana hatakuacha, hatakuacha. Hata ukijaribu kumkwepa, Bwana hatakuacha hata atakapokufanyia hayo aliyokuambia. Sema amen. Sema tena amen. Mstari wa 16, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. I thought this was just a normal place, an ordinary place. It was just like any other place. Mimi sikujua. Kumbe Bwana yupo mahali hapa. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Na unajua wakati mwingine unapojiunga na mahala fulani pa ibada, unaweza ukapachukulia kama mahala pa kawaida, kama ukumbi tu, ukumbi mwingine. Lakini Mungu anaweza kukupeleka kufisha mahala ukatambua kwamba kumbe Mungu yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Sema amen. Hallelujah. Mstari wa 17, akasema mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Sema bila shaka hapa ni lango la Mungu, nalo ni nyumba ya Mungu. Hallelujah. Unapogundua mahala fulani yupo Mungu, na kwamba mahali hapo Mungu yuko anawabariki watu wake, kuna mambo unatakiwa kufanya ili kutap blessings. Sema amen. Mstari wa 18, Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo, Na kumimina mafuta juu yake. Rafiki, that's all he had. Ndo kitu cha thamani alichokuwa nacho saa ile. Akayatoa yale mafuta kama sadaka kwa Mungu, akayamimina kama ambavyo yule mama alivyomiminia Yesu marhamu, akamimina mafuta yake ya thamani kwenye ile nguzo aliinua kama madhabahu, akasema hii ni nyumba ya Mungu, akaitamka kama ni madhabahu, halafu akatoa sadaka yake kwenye ile nguzo. Sema amen. Mstari wa 19, akaita jina lake mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Akasema hapa ni Betheli. Mstari wa 20, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, Mungu akiyafanya hayo mambo katika maisha yangu. Mstari wa 21, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili lililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Sema hapa kutakuja kujengwa nyumba ya Mungu. Na ni kweli ilikuja kujengwa nyumba ya Mungu. So he spoke that prophetically. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kila utakalonipa, hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuende taratibu. Huyu bwana aliondoka nyumbani ametamkiwa baraka na wazazi, na usiku katamkiwa baraka na Mungu mwenyewe. Ni mbarikiwa, lakini hana kitu. Mbarikiwa ambaye hana hela, hana mifugo, hana mashamba, hana chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametamkiwa maneno makubwa, lakini hana chochote mfukoni mwake huyu bwana. Lakini alipogundua kwamba mahala alipokuwepo ni nyumba ya Mungu, kuna madhabahu ya Mungu, mahala hapo malaika wanapanda na kushuka, Mungu yuko mahala pale. He gave all he had. Akatoa yote aliyokuwa nayo, akayamimina kama sadaka kwa Mungu wake, na akamwahidi Mungu, katika kila utakalonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.